Kuumba mtu, shetani hajawahi kufanya mtu, shetani hajawahi tengeneza mtu. Sikiliza nikwambie, shetani ni sawa na mpangaji. Kuna mtu mwenye nyumba na mpangaji. Sema mpangaji. Unamfahamu mpangaji? Unamfahamu mwenye nyumba? Mwenye nyumba anaweza akaitengeneza nyumba yake vizuri, akaipaka rangi, akaipaka, akaiwekea marumaru, akaiweka vizuri, akaandika bango, nina nyumba za kupangisha, wapangaji hao setu setu setu. Wakaandamana, wakaenda kupanga nyumba. Wakiingia mle ndani, sema ehe. Mwingine anakuja na gazeti la The Guardian, mwingine anakuja na bango la kufuri, mwingine anakuja na bongo la Bob Marley. Wanachukua misumari mizito, wanaanza kugonga ile rangi, wanaanza kuharibu ule ukuta. Hawaangalii gharama ambayo ametumia mwenye nyumba. Siku ya kumwondoa mpangaji kwenye nyumba, unakuta nyumba yako imechakaa, unakuta nyumba yako haina hadhi, maana mpangaji hana uchungu. Shetani ni mpangaji kwenye mwili wako, ndio maana amekuletea kisukari, ndio maana amekuletea kansa, ndio maana amekuletea BP, ndio maana amekuletea kwashakoo, ndio maana ameleta korona, warokole wakapangua. Mimi nakwambia shetani ni mpangaji. Leo nimemleta mwenye nyumba, akiingia kwenye hiyo nyumba ataikarabati hiyo nyumba, ataiweka vizuri hiyo nyumba, itakaa kwenye system, ataondoa magonjwa, ataondoa uharibifu. Jioni ya leo nimembeba mwenye nyumba, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kristo ni mwenye nyumba, Kristo ni mwenye nyumba. Huo mwili ni mali yake, huo mwili ni wa kwake. Nimekuletea Baba mwenye nyumba, mgeukie Baba mwenye nyumba. Pepo ana makofi na vigelegele. Amen. Rapasekoyama korobosekele maneko. Yeah! Nimemleta Baba mwenye nyumba. Sikiliza nikwambie mwanadamu, rafiki yangu, hivi wewe una nini hapo ulipo? Cha kwako ni nini? Ni kweli naona kwenye kichwa chako umeusuka nywele. Je, nywele ni za kwako? Halo? Ni kweli naona kwenye kucha umepaka turangi. Aya, jiulize, kucha ni za kwako hizo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ninaona kwenye kamdomo ni kama kakware vile, umekapamba kamdomo kako kanapendeza kweli, lakini jiulize, ako kamdomo ni kakwako? Hello! Ni kweli ninaona kwenye tukope kwenye tukope kunapendeza, umetupika rangi ukasema tukope twangu, lakini jiulize, uto tukope ni twa kwako? Ah, una chako wewe, una chako wewe mwanadamu, una cha kwako wewe. Vyote tulivikuta hapa, vyote umepewa. Hiyo mifupa, sema mfupa unaniuma, mfupa wangu na mfupa wewe. Bwana makofi, haleluya. Nataka mtu mmoja simama, rukeruke kwa Bwana, arukeruka, shangilia ushindi wa Yesu. Oriabosaka, ruka ruka kwa Bwana. Simama hapo turuke wote. Watu wa Yesu simama wote hapo turuke kidogo. Tujivunie Bwana Yesu amekupendelea. Yesu amekupendelea. Yesu amekupendelea. Ruka ruka mahali ulipo. Ruka ruka mahali ulipo. Ruka ruka mahali ulipo. Ruka ruka mahali ulipo. Pe Bwana makofi na vigelegele. Wewe. Wewe, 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 wewe. Una cha kwako mwanangu. Ni kweli unasema mimi ni mkulima maarufu, ninalima heka nyingi, lakini jiulize, ardhi ni ya nani?
Una nini cha kwako wewe? Una nini cha kwako mwanangu? Una nini cha kwako? Mpaka unakataa aliyekupa ardhi. Ardhi uliyoikanyaga aliumba yeye. Anasema Biblia inasema akayatenga maji, akayachanganya, akaiambia ardhi jitenge, akaicreate ardhi, akacreate land. Alafu akasema mwanadamu ataikanyaga ardhi. Leo mwanadamu anasema shamba langu. Huna shamba wewe. Na ndio maana ukijua una shamba wala huna chochote, sema ehe. Siku unapokufa ukaandike wosia huu, ukasema ndugu zangu, naomba siku mnanizika, heka zangu zile 100 mnizike nazo, mnizike na zile heka 100 na zile heka 200 nizikeni nazo. Utazikwa peke yako tena kwenye kashimo kadogo, watakusokomeza kwenye kashimo kadogo. Heka 200 zote duniani zinabaki, wanabaki wanang'ang'aniana wenzako, wameshikiana na visu. Achia mali ya brother, achia mali ya brother, achia mali ya brother, achia mali ya brother. Una cha kwako mwanadamu, una cha kwako. Bajaji ingekuwa ya kwako isingekupatisha ajali. Alo, alo, gari lingekuwa la kwako lingekusikia, lisingewadondosha wengi. Wengi walisema magari yetu, na hayo magari yao ikawa sehemu ya kuwashinda na kuwaondoa maisha yao, maana magari hayawatambui. Gari ni udongo, hilo gari linamtambua Bwana wa majeshi. Gari ni chuma, halimtambui mwanadamu. Hata ungekuwa na vyote, sio vya kwako. Cha kwako tu ni uzima wa milele. Ukimpata Yesu, huyo ndiye wa kwako, maana Yesu yeye ni leo, kesho, jana, uzima, uzima wa milele. Hello! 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 Wako waliosema cheo changu na wakang'ang'ania vyeo kama wale wa Zimbabwe kina Robert Mugabe, na wengine wakasema Kamuzu Banda wa Muyaya. Manake wa Muyaya ni Kamuzu Banda wa milele. Leo Kamuzu Banda amebaki fuvu pamoja, huwezi kumvika suti, huwezi kumvika kiatu, fuvu na mimeno namna hii. Wa Muyaya huyo mwanangu, wa Muyaya huyo sasa ni fuvu. Kamuzu Banda ni fuvu. Eti wa Muyaya, wa Muyaya, wewe dunia ya kwako. Walikuwepo kina Albert Mangwair, nipe nikupe, la tupate mambo matamu toka kwangu. Uliza wako wapi? Kina Albert Mangwair walishabaki fuvu mwanangu. Walikuwepo kina Kinyambe, mimi Kinyambire, wakaona wamefika na ujana sasa hivi ni fuvu, haliwezi kuigiza tena, haliwezi kuwekea kamera tena, haliwezi kucheka tena, haliwezi kusema tena. Kinyambe, kwa heri. Sikiliza nikwambie, pamoja na mambo mazuri ninayoweza kukufariji, lakini nafikiri jambo zuri linaloweza kukusaidia ni wewe kutubu, ni wewe kugeuka, ni wewe kumgeukia Mungu, ni wewe kujua ya kwamba Umeumbwa na Mungu. Ni wewe kujua ya kwamba Mungu ni baba yako. Ni wewe kujua ya kwamba Mungu alikuweka. Ni wewe kujua ya kwamba na kuigeukia njia ya kweli ya uzima wa milele. Nafikiri hilo ndio jambo ninaweza kukusaidia, lakini jambo lingine ninaweza kukusaidia kukuombea na ukafunguliwa, lakini ukibaki kwenye dhambi, iko shida mbele, iko tabu mbele, yako mateso mbele. Ninaweza nikakuombea, ni kweli ukapata hela, biashara zikaanza kwenda, lakini mtumishi wa Mungu, kama hutaki kutubu, iko jehanamu mbele, yako mateso mbele. Ni bora ndoa ikusumbue, lakini usiende jehanamu. Mateso ya jehanamu ni mabaya kuliko ya ndoa. Mateso ya jehanamu ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, mabaya kuliko maumivu ya mguu unayoyapata. Mateso ya mguu ya jehanamu ni mabaya kuliko maumivu ya tumbo linalonyonga. Mateso ya jehanamu ni mabaya. Na bahati mbaya injili hii imefichwa, haisemwi sana, lakini ni kitu cha msingi. Yesu anaonya mwanadamu. Yesu ana hasira, amekufa msalabani, amepigwa misumari. Mwanadamu bado umeshupaza shingo, bado mwanadamu unafanya kiburi. Yesu ana ghadhabu, ana hasira. Na kuambia wakati mwingine umetupa kwenye mateso. Biblia inasema hata wana wa Israeli walipomkosea Mungu aliwatupa mikononi mwa adui zao. Lakini nini kilifanya? Ni kwa sababu walimkosea Mungu. Jioni ya leo naomba geuza moyo wako. Jioni ya leo jua wewe ni mwana wa Mungu. Jioni ya leo hakikisha unatubu, hata kama hujaja hapa, lakini ukaenda mahali pengine ukanusurika na jehanamu, itakuwa ni afadhali kwako. Mimi nimesimama kama alivyosimama Yohana akasema ufalme wa Mungu umekaribia, na mimi nasema ufalme umekaribia tena. Ukifa hakuna nafasi kama hii. Unasema Yesu tangia mababu zangu, Yesu tangia wanasemaga ukifa tena unakufa wakati wote, saa yoyote, yani toka sasa, muda wote toka sasa hivi, mwaka wote toka sasa hivi, mwezi wote toka sasa, kifo kinakutafuta.
Sema, ongeza gia namba 4.
Nilisema Jumapili, nikasema hakuna mjanja hapa. Hakuna. Hakuna, hata ungekuwa mjanja. Lakini watu wanaogopa kifo ni baraka.
Ongeza.
Ndio maana nikasema ukitoka hapa, si unaenda kuvuka barabara, hebu kavuke polepole uone. Kila mtu anavuka kwa kasi, tena angalia kushoto na kulia.
We baba we.
Nini? Unaogopa kufa? Alo! Alo! Dunia hii hailiwi mwanangu. Dunia hii watu kaitesa, itakutesa tu. Watu walisema wanaitesa, wana ukimwi sasa. Watu walisema wanaitesa, wako kwenye mazingira magumu. Wengine walikuwa walevi, hawana meno, wamebomoa meno yote. Unaitesa dunia wewe, bomoa meno na panchi mwanangu. Unataka kuitesa dunia? Dunia hii waliiacha kina Nyerere.
Amen.
Yaani Nyerere limshinda wewe. Mzee wa falsafa wewe. So utaiweza hii? Hii angalia tu na majengo hivi hivi. Kwanza hata huyo uliye naye hapo umjui. Yamkini anakuambia tukitoka hapa usiku wa manane utaniona. Umjui tu. Ucheze na hii dunia.
Hiyo ndio solution, hiyo ndio dawa, hiyo ndio dawa. Nakwambia tena, ukitubu vizuri, hauna haja ya maombezi ombezi, hauna haja sijui eti kwa kina nani, kwa kina nani, kwa kina nani, kwa kina nani, hiyo haiko. Wewe hakuna haja. Ukiokoka sawa sawa, wokovu wenyewe unatosha. Aya, unatosha. Tangia nimeokoka, wokovu unatosha. Mimi mwenyewe nina amri juu ya mapepo, juu ya majini, juu ya magonjwa, juu ya nyoka, juu ya nge na kila ubaya. Yeah.
Amina, amina, amina.
Yaani nimepewa mamlaka ya ajabu.
Amen.
Mtaniona tu yani hivi. Mimi ni soja kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni soja kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ukinielewa hiki, hata kama hujaenda kwenye jeshi, hata mgambo hujakanyaga, ukiokoka tu wewe ni komando. Yaani wewe ni komando. Wewe ni komando. Ndio maana shetani anatukanisha warokole. Sikiliza, alishatushindwa. Huwezi ukampenda adui yako hata siku moja. Huwezi ukamsifia adui yako hata siku moja. Unasema warokole ni wajinga. Warokole sio wajinga mwanangu, ni makomando kwenye ulimwengu wa roho. Ndio wanaowanyosha waganga, ndio wanaowanyosha wachawi, ndio wanaonyosha mapepo, ndio wanaonyosha ufalme wa giza. Unanyoshwa na warokole. Riakamaseko koromonde kariabo. Nakwambia sisi ni mastaa. Mlokole star. Mlokole star. Mlokole star. Hey! Kabla sijaokoka nilipigwa chale baraa. Tangu nazaliwa wazazi wanachapa chale, lakini nakwambia nina miaka mingi tangia nimesema Yesu ni Bwana, sijawahi kuona chale inadondoka tena, na sina mashaka. Wachawi niliokuwa na wakimbia sasa wananikimbia wao, niliokuwa na waogopa wananiogopa wao. Mimi kwa sababu mimi ni komando. Ukiokoka, you are commando. To where you are, you are a commando. In the name of Jesus. Aya, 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 aya. Aish. Nampenda Yesu, nampenda Yesu, amenifanya niwe mjanja kweli duniani. Unajua ukiwa jeuri, Yesu alipiga shetani, alafu kanipa nguvu nami napiga shetani. Piga makofi kwa Yesu.
Ongeza gia namba 5.
Pende sana, penda sana mzazi wako ambaye anakufundisha ukomando. Yesu amenifundisha ukomando. Aya kama sekorobo. Shetani aliinua tifu mbinguni, hajaanzia kwako, alianzia kwa Baba, akaleta tifu, akatunisha msuri, akasema mimi ni mbabe. Nakwambia yuko Mikaeli, akamshika kipindo, akamshusha chini. Baada ya kupigwa, Biblia inasema akaja kuwaonea wanadamu, naye akajishikia mnyonge, akajikabia mnyonge, mwanadamu akawa mnyonge wake. Mungu wako alinipiga utakiona. Mungu wako alinipiga utakiona. Mikaeli alinipiga utakiona. Mtakiona. Mtakiona. Yesu alipofungulia akasema come on. Anafanya nini shetani? Come on. Ninashuka mimi Yesu Kristo, ninaenda kumuongeza nguvu wanadamu. Alipokufa na kufa msalabani, akapuliza nguvu kwa mwanadamu, mwanadamu akawa komando. Wewe ni komando, wewe ni komando, wewe ni komando, wewe ni komando.
Tangia nimeokoka, unajua mimi niliwahi kuwa msera. Alafu msera nisiye na dira. Kazi yangu ilikuwa ni kushika hapa. Hiyo mahesabu makali yapo mwangu kichwani, huwa nawapa pole wanao kinyume nami, hesabu za uchumi zinaambatana nami, nazipiga popote. Shawahi kuwa msera mwanangu. Usera, yaani usiangalie sura hii. Mimi nishawahi kuwa msera. Ninapotoka sekondari nakwambia, yani niko bwati. Nikataka hata kumpa baba yangu 5. Baba yangu mzazi. Oh! Yani siku moja nilikuwa na mwanangu huyo hapa. Nikakutana na classmate wangu. Akasema kweli shetani akizeeka anakuwa malaika. Wewe umeokoka? Sio kaangalia ni kama mtu mpole mpole, sio mpole mwanangu. Najua zote staili zote. Hata za kukaba, za kuiba, za nini, zote, zote unazozijua. Zote hizo siasa nazijua vizuri. Yaani hakuna ambacho sijagusa. Haleluya. Enzi za juu kina Juma Nature, sisi tulikuwa wasera. Umepanda stejini mwanangu. Staili zote za kuvuta, za nini, zote ukija ni chuo. Wanashikeje ndumu najua. Ndumu gani kali najua.
Sasa kienyeji.
Ya wewe. Wewe. Wewe mjanja. Wewe mjanja. Wewe ni mjanja. Yaani angalia tu, yaani nakwambia. Usione kobe kainama.
Mistari.
Hello! Hello! Hapo bahati nzuri elimu na yenyewe iko. Leo unaweza kuona zezeta vile. Yesu amenifanya namna hii. Sikuwa hivi. Amenibadilisha hapa nilipo. Yesu tu kanigeuza. Yesu tu kanikarabati. Yesu tu kanitengeneza. Mwanangu, nina afya nzuri namna hii. Kuna wakati nilifikia na kuambia upepo ukipiga mwanangu unajisikiza namna hii. Upepo upite kwanza mimi.
Mimi ndio mwenyewe. Mwenye nyumba.
Afya iruhusu. Afya iruhusu kupita kwenye upepo mwanangu. Hairuhusu. Shikiza namna hii. Wewe. Lakini namshukuru Mungu nilikuwa na bahati. Nimenusurika misiba mingi isivyokuwa kawaida, lakini Yesu alinipenda mpaka leo nimefika. Nimegeuka kabisa, nimetubu kabisa, nimemwamini Kristo kabisa, nimeamini uzima wa milele kabisa, na ninakwenda mbinguni. Tuliokuwa nao ni wasera, wengine wamezikwa na wengine wapo, lakini nishageuka yule msela na kwenda mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema usipoangalia makahaba na wazinzi watawatangulia kwenda mbinguni. Hilo neno limetimia kwangu. Wengi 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 waliokuwa mbele yangu sasa hivi wako nyuma yangu. Walioanza wokovu wako nyuma yangu. Biblia inasema msipoangalia watu mnaowaona hawafai watawatangulia uzima wa milele. Na mimi niseme, uko mtu mahali hapa anakudharau, Uko mtu mahali hapa amekuita mbwa. Uko mtu mahali hapo umepewa majina ya ajabu. Uko mtu mahali hapa umedharaulika, lakini utakuwa wa kwanza kwao. Kama ukimwelewa maneno haya, unaweza ukawa wa kwanza, unaweza ukawa wa kwanza, unaweza ukawa wa kwanza, unaweza ukabadilika. Yesu ambaye amenigeuza anaweza kukugeuza na wewe. Aliyenibadilisha anaweza kukubadilisha na wewe. Ni swala la maamuzi tu. Hebu simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama. Kwani miguu ya kwako hiyo? Sogea mbele hapa, mimi niombe. Sogea haraka, sogea.